Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
E bwana, zile chokochoko zimeanza. Hicho ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya mama mzaa chema wa mwanamuziki wa Afro Pop Nasib Abdul Diamond Platnumz. Ni kwamba Sandra au Mama Dangote na aliyekuwa mke wa Diamond Platnumz Tanasha Donna Oketch. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mama Dangote ni kwamba amelazimika kujibu mashambulizi baada ya Tanasha kumshambulia mwanaye Diamond au Mondi au Chibu D Chibu Day Simba kuwa amemtelekeza mtoto wake aliyezaa naye pamoja na anazungumziwa hapo Nasib Junior kabla ya kuachana mapema mwaka huu hapa 2020. Sasa ni kwamba Mondi anatajwa kuwa na utajiri mkubwa sana kuliko mwanamuziki yoyote yule Afrika Mashariki, lakini ni kwamba linapokuja suala la kuhudumia mwanaye anadaiwa kuwa ni mzito kutimiza majukumu yake kama baba. Malalamiko hayo ni kwamba malalamiko hayo ya wanawake ni kutoka kwa wanawake ambao alishawahi kuzaa nao Diamond Platnumz kama vile Hamisa Mobetto ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kiume Dylan ambaye alifikia hatua ya kumburuza kotini ili atoe pesa za matunzo ya mtoto huyo. Lakini wakati huo Mobetto akihangaika na haki ya mwanae, Zari pia ambaye wakati huo alikuwa ndiye ambaye ameshikilia usukani kwa Mondi alikuwa akimrushia vijembe Mobetto. Masikini Zari hakujua kwamba muda mfupi tu baadaye ingekuwa ni zamu yake kulalamika, na Mondi pia kutumia mwanaume suruali kwa madai ya kuwa hatoi pesa ya matunzo kwa watoto wawili, yani Tiffah na Nillan. Yani Zari alimuita Mondi, alitumia jina la kumuita Mondi mwanaume suruali kwa madai kuwa hatoi pesa za matunzo kwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini wote hao wawili yani Mobetto na Zari, Tanasha aliwashuhudia wakimlalamikia Mondi juu ya hilo na kuelezea kwamba kama yeye amekubali kubeba mimba ya jamaa huyo basi awe tayari kulea peke yake. Zari alishawahi kuandika hivyo kupitia kurasa wake wa Instagram, katika Insta story pale juu alishawahi kuandika kugusia suala hilo kwamba kama umekubali kuzaa na Diamond Platnumz basi ujue kabisa kwamba uko peke yako na utalea mtoto mwenyewe. So hicho ndo kitu ambacho kilicho happen hivi karibuni. Lakini sasa akizungumza na redio moja ya nyumbani kwao nchini Kenya, ni kwamba Tanasha mwishoni mwa wiki iliyopita, Tanasha kwa mara ya kwanza kabisa alisikika akilalamika kwa hasira kuwa tangu aachane na Diamond Platnumz ni kwamba hajawahi kuhudumia mtoto wake huyo, badala yake anamlea mwanaye yeye mwenyewe. Hata hivyo, tofauti na Mobetto na Zari ni kwamba Tanasha alimalizia kuwa hahitaji msaada kutoka kwa Diamond Platnumz kwani anajiweza kipesa. Ni kwamba alisikika akisema kwamba niwe mkweli, nimekuwa nikimlea mwanangu mimi mwenyewe kwa 100%, alisema Tanasha anayetamba kwa wimbo wake mpya kabisa sasa hivi unaokwenda kwa jina la Sawa. Na baada ya kusikika malalamiko hayo sasa ni kwamba ndipo Mama Dangote bwana Bi Sandra akaibuka. Mama huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba Simba kama Simba, lakini Nasibu Diamond Platnumz toto ya Sandra kiboko yao. Majibizano hayo ni kwamba yanatajwa kuwa ni mwanzo wa vita mpya kabisa kati ya Tanasha na familia ya Diamond Platnumz kama walivyofanya matangulizi yake kwa Zari na Mobetto. Dondosha maoni yako katika comment section, kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.